Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF. Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF.
Sheria ni moja kati ya vitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Kila nchi huongozwa na sheria. Hivyo bila ya uwepo wa sheria, nchi haiwezi kupata maendeleo katika uso wa dunia. Kumbuka kuwa hakuna nchi utakayokwenda duniani ambayo utakuta watu wanaishi tu pasi na kufuata sheria. Hivyo kila mtu anahitaji uelewa wa kutosha kuhusu masuala ya sheria, na ili kufanikiwa katika ulimwengu huu ni lazima uzijue sheria, na kwa kufanya hivyo itakuwezesha kufahamu ni jinsi gani sheria zinaweza kukusaidia wewe na jamii inayokuzunguka. Ndiyo maana kipindi cha Ijue NSSF leo hii kitakupitisha katika kufahamu sheria ya Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF sura ya 50 marejeo ya mwaka 2018, yaani the National Social Security Fund Act Cap 50 Revised Edition 2018, katika kipengele mahususi kinachohusu suala zima la waajiri kusajili kila mfanyakazi wake na jinsi wanaopaswa kuwasilishiwa michango katika mfuko kila mwezi na waajiri wao. Ni muhimu kila mmoja kutambua kuwa sheria ikishatungwa haifanyi kazi ya kukutafuta wewe, bali ni wewe ndiye mwenye wajibu wa kuitafuta kwa ajili ya kujifunza, kuijua na kuitumia ipasavyo. Mojawapo ya sheria ambayo ni muhimu inapaswa kutiliwa maanani na kila mtu, hasa waajiri wa sekta binafsi, ni sheria ya hifadhi ya jamii ambayo inaelekeza wazi mambo mbalimbali yanayotakiwa kutekelezwa bila ya kukacha, hasa kwa kuzingatia kuwa shughuli zote zinazofanywa na NSSF hufanywa kwa mujibu wa sheria zinazosimamia masuala yote ya hifadhi ya jamii pamoja na sheria ya NSSF. Kwa kutambua umuhimu wa michango katika kumhakikishia mwanachama wa NSSF upatikanaji wa huduma mbalimbali za hifadhi ya jamii, yakiwemo mafao ya muda mrefu na muda mfupi yanayolipwa na mfuko, sheria ya NSSF kifungu cha 12 imeelekeza wazi kwamba ni lazima kwa kila mwajiri kuhakikisha anawasilisha michango ya wafanyakazi wake katika mfuko kwa kiwango cha asilimia 20 inayotakiwa kisheria, ambapo asilimia 10 hutoka katika mshahara ghafi wa mfanyakazi, huku mwajiri akitakiwa kuongeza asilimia 10, hivyo kukamilisha kiwango cha asilimia 20 inayohitajika. Si hilo tu, pia sheria kifungu cha 12 kifungu kidogo cha 7 imeelekeza wazi kuwa kila mchango unatakiwa kulipwa katika mfuko ndani ya mwezi mmoja baada ya mwajiri kumkata mfanyakazi wake kwa mujibu wa sheria. Wakili Karim Kambaga ambaye ni afisa sheria mwandamizi wa NSSF anaanza kueleza kwa kina juu ya jambo hilo.
Sheria kwa kutambua umuhimu wa michango inaeleza bayana katika kifungu cha 12 cha sheria inayoanzisha Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii. Kifungu hichi kinaeleza kwamba mwajiri ana wajibu wa kuwasilisha michango kwenye mfuko, na mchango huu unawasilishwa kwa kiwango cha asilimia 20 ya ujira wa mfanyakazi. Na katika asilimia hii 20, kwa mujibu wa sheria, mfanyakazi atakatwa asilimia 10 ya ujira wake, na mwajiri naye atapaswa kuchangia kiasi cha asilimia 10 ya ujira wa mfanyakazi. Kwa hiyo ukijumlisha asilimia 10 kutoka kwenye ujira wa mfanyakazi na asilimia 10 ambayo anachangia mwajiri kutoka kwenye ujira wa mfanyakazi, jumla yake inakuwa ni asilimia 20, na hichi ndicho kiwango mwajiri kwa mujibu wa sheria anapaswa kukiwasilisha kwenye mfuko. Sheria pia imeeleza kwamba mwajiri ana hiari, anaweza kuchangia kiwango kikubwa zaidi kuliko kile kiwango anachopaswa kuchangia. Yaani kama alipaswa, kama nilivyoeleza hapo awali, anapaswa kuchangia asilimia 10. Mwajiri anaweza kuchangia asilimia 15 na akamwachia mfanyakazi akachangia asilimia 5 tu kwenye ujira yake. Lakini wakati wote lazima asilimia 20 ya ujira wa mfanyakazi itimie. Vile vile Mwajiri anaweza kuchangia asilimia yote 20 ya ujira bila kumkata mfanyakazi wake. Na hii ni makubaliano na utaratibu ambao mfanyakazi au mwajiri anaweza kuwa nao na wafanyakazi wake. Lakini labda tu tahadhari kwenye hilo, sheria inasema hakuna wakati wowote ule au makubaliano yoyote yatakayofanywa na kumfanya mfanyakazi akatwe zaidi ya asilimia 10. Kwa hiyo katika namna yote ile hapawezi, hata kama una makubaliano, akamkata mfanyakazi zaidi ya asilimia 10, lakini mwajiri yeye anaweza kuchangia zaidi au hata akachangia kiasi chote. Baada ya kuwa amekata makato haya, sheria kifungu cha 12 kifungu kidogo cha 7 kinaweka bayana kwamba mwajiri atapaswa kuwasilisha michango hiyo mwezi mmoja baada ya kulipa mshahara. Kwa hiyo kama amelipa mshahara mathalan wa mwisho wa mwezi wa kwanza Januari, makato yale aliyokata aliyokata analipa ule mshahara wa Januari atapaswa kuwasilisha ndani ya mwezi mmoja, yaani mpaka mwisho wa mwezi Februari ndiyo mwajiri anapaswa au amewasilisha mchango ambao ameukata kwa mwezi Januari. Ni vyema pia nikasisitiza kwamba tunaposema asilimia 20 ni vyema tukaweka hili bayana kwamba ni asilimia 20 ya ujira unaojumuisha mshahara ghafi ukiwa pamoja na allowances.
Mtazamaji, kumbuka kuwa sheria ni mfumo wa kanuni na taratibu zilizowekwa kwenye jamii na mamlaka za nchi kwa ajili ya kuwaongoza na kutekeleza vyema majukumu yao. Sheria pia ina maana ya utaratibu unaotengeneza mfumo wa mwelekeo wa maisha chini ya mamlaka husika. Hivyo, suala la waajiri wa sekta binafsi kutekeleza majukumu yao kuhusu masuala ya hifadhi ya jamii, ikiwemo kuwasajili wafanyakazi wao NSSF na kuwasilisha michango kwa wakati katika mfuko, si jambo la hiari, bali ni la lazima na linapewa nguvu na sheria ya NSSF. Ikiwa mwajiri wa sekta binafsi atashindwa kutekeleza takwa la kisheria la kuwasilisha michango kwa wakati wa wafanyakazi wake ambao pia ni wanachama wa NSSF, sheria ya NSSF kifungu cha 14 kifungu kidogo cha 3 kinasema wazi kwamba mchango wowote ulioshindwa kulipwa kwa muda uliopangwa kisheria basi utatozwa adhabu ya 5% ya kiwango kilichocheleweshwa kulipwa kwa kila mwezi au kiwango kilichoshindwa kulipwa baada ya muda uliopangwa kisheria kupita. Pia, ikiwa mwajiri atashindwa kuwasilisha michango ya wafanyakazi wake katika mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii, atachukuliwa hatua za kisheria ili kuhakikisha haki za wanachama wa NSSF zinapatikana. Afisa sheria mwandamizi wa NSSF Karim Kambaga anatupitisha katika kufahamu hilo.
Sasa mwajiri anapokuwa ameshindwa kuwasilisha hii michango ndani ya muda wa mwezi mmoja baada ya kuwa amelipa mshahara, sheria katika kifungu cha 14 kinaweka bayana kwamba mwajiri atatozwa adhabu ya asilimia 5 ya kiasi kile cha michango alichopaswa kuwasilishwa. Na adhabu hii ya asilimia 5 itaendelea kuongezeka kadri mchango huu husika unavyokuwa unacheleweshwa. Kwa hiyo mathalan alipaswa kuwasilisha mwezi wa pili, hakuwasilisha. Mwezi wa tatu atakuwa ule mchango wa mwezi wa pili umepewa adhabu ya asilimia 5. Mwezi wa nne mchango huo huo tena utaendelea kupata adhabu ya asilimia 5. Kwa hiyo utaendelea hivyo mpaka hapo utakapolipwa. Na ikatokea kwamba mwajiri sasa hajawasilisha kabisa, adhabu inaendelea kukua. Sheria imetoa ni yao inaeleza bayana ni hatua gani inapaswa kufuata katika mazingira kama hayo. Na kwenye sheria na hatua gani inafuatwa, sheria iko namna mbili. Kuna hatua ambazo zinahusisha mashauri ya madai, lakini pia kuna hatua ambazo zinahusisha mashauri ya jinai. Kwa mujibu wa kifungu cha 72, kutowasilisha michango ni kosa la jinai. Na kwa mujibu wa kifungu cha 18 na kifungu cha 74, mfuko una mamlaka na una haki za kumfungulia kesi mwajiri ya madai, kudai michango pamoja na ile adhabu ya kuchelewesha michango.
Na endapo mfuko utaamua kuchukua hatua ya kufungua mashauri ya madai, mashauri haya kwa mujibu wa sheria yanapelekwa kwa njia ambayo kitaalamu inaitwa summary suit. Summary suit ni yale mashauri ambayo mlalamikiwa hana haki ya moja kwa moja ya kujitetea, na hivyo mahakama itatoa hukumu na hukumu hii itatekelezwa dhidi ya mwajiri, hii ama kwa kukamata mali zake na kuziuza au ikibidi kumfungulia na kumkamata kama mfungwa wa madai. Hizi zote ni athari ambazo mwajiri anaweza kupata endapo hawasilishi michango kwa wakati. Lakini vile vile kama mfuko unaweza haki yake nyingine niliposema hapo awali ya kwenda kwa njia ya jinai. Njia hii atakayefunguliwa mashtaka kwa mujibu wa sheria zetu za jinai hapa nchini ni yule aliyekuwa kwenye utendaji wa ofisi wakati huo, ambaye alikuwa na jukumu la kupaswa kusimamia michango inakatwa kama sheria inavyosema na kuwasilisha, na hakutekeleza wajibu huo, ndiyo atachukuliwa au na kushtakiwa kwenye mashauri ya jinai. Na sheria iko bayana kwamba adhabu yake itakuwa ni kifungo kisichozidi miaka 2 au faini ya milioni 10 au vote viwili. Na adhabu hii haitaiondolea mwajiri wajibu wake wa kuwasilisha ile michango. Kwa hiyo pamoja na adhabu hii, wajibu wa kuwasilisha michango ambayo haijawasilishwa bado utaendelea kuwepo na atapaswa kuiwasilisha.
Ewe mwajiri, kumbuka kushindwa kuwasilisha michango ya wafanyakazi wako ambao ni wanachama wa NSSF kwa wakati kunaleta athari mbalimbali, ikiwemo kufanya mfuko kushindwa utekelezaji wa majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Si hilo tu, pia mwajiri anapochelewesha au anaposhindwa kabisa kuwasilisha michango hiyo kutamfanya mwanachama kupata usumbufu usio wa lazima, kama vile kutolipwa mafao yake kwa wakati, jambo ambalo halikubaliki kwa sababu linamnyima haki ya msingi mwanachama wa NSSF ambaye anapaswa kulipwa mafao hayo. Wafanyakazi walioajiriwa katika sekta binafsi ambao pia ni wanachama wa NSSF wana matarajio makubwa ya kuishi maisha bora ambayo watajikidhi katika mahitaji yao yote muhimu ya kibinadamu mara baada ya kustaafu au pindi watakapopata majanga mbalimbali. Ndiyo maana wanaona fahari kuwa wanachama wanaochangiwa katika mfuko wa NSSF na waajiri wao. Na hapa tunakutana na baadhi ya wanachama wa NSSF ambao pia ni wafanyakazi wa kampuni ya Bora Industrial. Wao wanasema wanamshukuru Mungu kwa kuwa wanachama wa NSSF na vile vile wanampongeza mwajiri wao kwa kuwasajili na kuwasilishia michango yao NSSF, na kwamba inawafanya wafanyakazi kwa bidii huku wakiamini kuwa wanayo michango itakayowasaidia siku za usoni.
Mara kwanza kuajiriwa hapa, mwajiri wangu aliniambia kuna masuala ya NSSF. Aliniambia katika mshahara wako kuna 10% ambayo inakatwa ambayo inapelekwa NSSF kwa ajili ya mafao ya baadaye. Nilishukuru Mungu kwanza. Cha kwanza kuwa mwanachama hai wa NSSF, lakini pia mshahara wangu pia unahifadhiwa kwa ajili ya matumizi yangu mimi baada ya kazi. Nilishukuru Mungu kwa hilo sana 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 sana, kwa sababu kuna leo kuna kesho vile vile. Lakini pamoja na hayo, mwajiri wangu ananilipia mchango kwa wakati. Nimepata kadi ya wanachama, ninayo saizi, ni mwanachama hayo ya NSSF. Na mafao mengine ambayo napata, nashukuru Mungu yapo, mfano bima ya afya na vitu vingine.
Najivunia kuwa mwanachama wa NSSF kwa sababu hapa leo mimi ni binti, kesho na kesho kutwa nitakapokuwa mzee, kuna kipindi kitakuja kufika mimi sitapokea mshahara. Kwa hiyo najivunia hilo kwa sababu sitakuja kuwasumbua labda watoto wangu kusema leo nahitaji huduma, nahitaji nini, lakini kutokana na kwamba kipindi cha ujana wangu labda wakati nilikuwa nafanya kazi zangu, mwajiri wangu alikuwa ananipelekea michango ya NSSF. Napenda kumshukuru mwajiri wangu kwa sababu anapokuwa ananipelekea michango yangu ya NSSF anakuwa anazidi kunipa motisha kama kuwahi kazini, kwa sababu nafanya kazi kwa amani, nategemea kabisa mwisho wa mwezi mshahara napokea na fungu langu kule la wanachama wa NSSF linaingia kama kawaida. Hilo pia nashukuru na najivunia sana.
Mtazamaji, kuna usemi kuto kujua sheria si utetezi iwapo utatenda kosa lolote. Hivyo NSSF inawakumbusha waajiri wote wa sekta binafsi kuhakikisha wanatimiza wajibu wao kwa mujibu wa sheria, hasa jukumu la kuwasilisha michango ya wafanyakazi waliowaajiri bila ya kukacha wajibu huo. Usikose kutazama na kufuatilia kipindi hiki cha Ijue NSSF ili kuendelea kupata elimu kuhusu huduma zinazotolewa na NSSF. Kipindi hiki kinaandaliwa na kuletwa kwenu na kitengo cha uhusiano na elimu kwa umma cha NSSF. Kwa maelezo zaidi, tafadhali piga simu bure nambari 0800 116 773 au barua pepe customercare@nssf.go.tz, na vilevile tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii @NSSF Tanzania. NSSF, tunajenga maisha yako ya sasa na baadaye.